Haraka. La kwanza ni kuhusu urasimishaji wa maeneo ambayo hayajapimwa katika jiji la Dar es Salaam. Hakika hili ni jambo ambalo linatuumiza sana na nitalieleza vizuri huko mbele. Lakini la pili ni upatikanaji wa maji. Miaka 60 na kitu ya uhuru bado Dar es Salaam tuna struggle, kuna vipindi hali inakuwa ngumu. Na najua kwamba kuna mpango huu wa bwawa la Kidunda ambalo mpaka sasa hivi wanasema takriban 40% imeshatekelezwa na kwamba ifikapo Disemba mwaka huu, Mungu akijalia, bwawa lile litakamilika. Ninachokiomba kwa serikali ni kuhakikisha kuna kuwa na cash flow, mtiririko wa fedha usikatike, ili ifikapo Disemba hakika bwawa hili ambalo linakwenda kunufaisha wakazi milioni 6 na ushei wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wale wa mkoa wa Pwani. Hili ni jambo muhimu sana. Maji ni uhai, maji ni uchumi, maji ni viwanda, maji ni kila kitu. Hivyo swala la maji tusilichukulie kama ni swala poa. Jingine nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye 10% ya mikopo. Amezungumza vizuri hapa wiki iliyopita. Ombi langu kwa serikali, saa nyingine mnatoa matamko, mnatoa maelekezo, mnawaelekeza watu wa chini, lakini kama hamkushusha barua, tunakutana na watendaji kule chini wanakuambia serikali inaendeshwa kwa karatasi. Umemsikia Waziri Mkuu bungeni anasema nimemsikia, lakini karatasi iko wapi? Barua ya serikali iko wapi? Where is the commitment? Iko wapi commitment ya serikali? Na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu popote ulipo, na kuona hapa hupo, lakini serikali ipo humu ndani, tushushieni barua zinazokwenda kwa watendaji kule chini kuwaelekeza jinsi ya kurekebisha na kulegeza masharti magumu ili wananchi waweze kupata hii mikopo. Jambo la nne, nilikuwa naomba nilete fikra mpya. Yawezekana hizi fikra zilikuwepo, na hii inahusiana na jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni mkoa kama mikoa mingine, lakini kiukweli ile governance structure, jinsi mkoa unavyotawaliwa kwa kutumia sheria zile za serikali ya mitaa, hakika hatuisaidii Dar es Salaam. Dar es Salaam yawezekana sasa hivi na inasemekana kwamba ni mmoja kati ya majiji yanayokuwa kwa haraka sana katika Afrika na hata katika majiji ya kidunia. Dar es Salaam inatajwa kwamba inakuwa haraka sana, na kutokana na kukua kwake, sheria ambazo zinasimamia Dar es Salaam zinadumaza maendeleo, hazifungui fursa kikamilifu ili Dar es Salaam itumike kama economic hub, kama eneo ambalo linaweza likasaidia uchumi wa nchi hii na kuweza kusaidia mikoa mingine. Mambo haya yamefanyika katika majiji mengi duniani. Nimefanya study kidogo kule Shanghai, China. Shanghai imesaidia sana kukua kwa miji mingine mingi sana kutokana na jinsi serikali ilivyopeleka umuhimu katika jiji lile na kulibadilisha taratibu za kiuendeshaji. Sasa tukiangalia takwimu, nilikuwa naangalia African Development Bank waliandika taarifa yao ambayo imeandikwa katika kitu kinachoitwa Smart Cities Dive. Wanasema Dar es Salaam kati ya mwaka 2005 hadi 2025 imekuwa kwa asilimia 85.2. Ni ukuaji mkubwa, tusiuchukulie poa, ni ukuaji mkubwa. Sasa kutokana na ukuaji huu, Dar es Salaam ina watu milioni 6 na ushei, lakini wanaoingia mle na kutoka si chini ya watu 5,000 kwa siku. Ni jiji ambalo watu wanafuata mahitaji ya kibiashara, ya kimaisha na vitu vingine. Kwa hali hiyo basi utaona kwamba Dar es Salaam ina mchango mkubwa sana kwenye pato la taifa. Tunajua asilimia 17 pekee inatoka Dar es Salaam. Lakini hata ukiangalia mapato ya serikali, government revenue, zaidi ya asilimia 80 zinakusanywa kupitia Dar es Salaam, kwenye mabandari, kwenye masuala ya viwanda na uendeshaji.
na uzalishaji, lakini vile vile kwenye mambo mengine mengi ambayo yanaifanya Dar es Salaam kuwa hakika ni kitovu cha kibiashara. Sasa mwanzo nilisema kuhusu makazi yasiyo rasmi. Sikiliza, 70% ya sisi watu wa Dar es Salaam tunaishi katika maeneo ambayo hayajapimwa. Can you believe this? Unaweza ukaamini Dar es Salaam, jiji linalokuwa kwa haraka, tuko Kinondoni pale tumezungukwa na squatters. Si jambo jema. Ningeomba mpango huu unaokuja ambao leo uko katika mapendekezo utuambie, utoe details, utoe moja neno moja, useme neno moja, serikali inakwenda kufanya nini katika swala zima la urasimishaji wa ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kama fedha haitoshi, tuanze na Kinondoni iweze kuwa mfano. Kinondoni ipimwe, ipendeze, halafu mtaona ni jinsi gani tunahitaji kuweza kufanya urasimishaji wa maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nataka niseme sasa, Dar es Salaam kwa kutumia sheria za serikali ya mtaa itabidi tuwe na mtazamo mwingine mpya. Na hapa sasa najikita kuiomba serikali ijitolee kuweza kufanya utafiti, itembee katika majiji ambayo imekuwa kwa haraka zaidi, ambayo yanahitaji transformation, ili Dar es Salaam iweze ile tafiti, ule utafiti utuambie Dar es Salaam itawaliwe kwa sheria zipi, sio hizi ambazo sitaki niseme nitaje mikoa ambayo afu mtasema Tarimba labda na downplay mikoa mingine. Hapana, ukweli sheria zinazotumika Dar es Salaam ndizo hizo hizo zinazotumika Sumbawanga. Sheria zinazotumika Dar es Salaam ndio hizo hizo zinazotumika kwetu Tanga. Mahitaji ya maeneo haya yako tofauti. Hivyo ningeomba ifanyike utafiti, utafiti ambao kama mkiufanya mapema na uwahi ndani ya kipindi hiki cha miaka 3, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bado ni rais, kwa sababu naamini matokeo ya utafiti ule rais wetu kipenzi atapenda kuona Dar es Salaam inakuwa transformed, Dar es Salaam inakwenda kusaidia uchumi wa Tanzania, ili uchumi wa Tanzania ukamsaidie mwananchi mmoja mmoja kwa kupitia mambo makubwa ambayo yapo Dar es Salaam. Nakushukuru sana Mheshimiwa.